Lakini huko nchi za nje kama Marekani, Asia, hii tasnia ni kubwa mno kupita kiasi na watu wengi ni mamilionea kwenye hii tasnia ya network marketing. Lakini Afrika bado ni ndogo. Hata ukiangalia statistics unagundua kwamba yani total sales, yale mauzo ya bidhaa ya Afrika pamoja na Middle East pamoja huko wanakopigana mabomu huko. Ukijumlisha hizo combination ya hizo sales zote hazifiki dola bilioni 1. Si nikisema hivyo unaelewa eh? Hazifiki dola bilioni 1. Lakini kwa makampuni makubwa ya Ulaya, kwa mfano kuna kampuni tu moja inafanya mauzo ya dola bilioni 100, 150 kwa mwezi unajua. Sasa kampuni yetu ya BF Suma ndio kampuni inaonekana kampuni bora sasa kwenye mauzo at least. Lakini ukiangalia Tanzania sisi mwezi uliopita kwa mfano tumefanya mauzo kama ya dola laki sita sijui na hamsini yani. Umeona hiyo Tanzania. Ukijumlisha unaweza kukuta Afrika nzima ni hizo market zetu zote ukijumlisha mauzo yetu yanaweza kufika dola bilioni 1.5. Na hii ipo hapa inaingiza faida. Lakini ndio inafanya vizuri, kuna watu wengi unaona wanaingiza hela kidogo na kadhalika. Umenipata eh? Sasa Mungu namshukuru sana kwa sababu mimi nilipata nafasi ya kuwa mtu kindakindaki kwenye hii tasnia. Yaani mimi nilijiunga kwenye hizi biashara bana, nilichagua hizi yani. Kwa hiyo nikasomaga sana nikajua kuhusu hii tasnia. Kwa hii tasnia huku kwetu Afrika bado ni ipo katika baby steps tuseme. Okay? Kwa hiyo humu nataka niwapongeze tu watu, kwa mfano namuona hapa Margaret Samburu naye kashasafiri kupitia tasnia ya network marketing. Msimama basi watu wakuone ndugu yangu. Inabidi wakuone tu sasa. Tumpigeni makofi. Umenipata? Alafu nikimwangalia hapo Hamisa naye ameshasafiri, kapata na gari. Msimama tukupigie makofi na wewe. Na nikimwangalia pale Agnes Mtete naye kashapata safiri kupata na gari. Msimama nikupigie makofi. Umenipata? Sasa ukiangalia umeona hawa hapa, unakutana hapo na mtu labda Margaret Samburu, una muda gani kwenye biashara?
Miaka inaelekea kutimia 3.
Mitatu. Umeona Hamisa? Minne. Mama? Mitano. Umeona sasa? Maanake hawa wapo mpaka leo wanafanya biashara. Sasa nadhani watu wanaokaa muda mrefu kwenye kampuni, nadhani BF Suma ni watu ambao kuna watu wanakaa muda mrefu kwenye hizi biashara. Sisi tulikuwa tukai. Umeona, tunaingia kwenye kampuni, tunafanya, hatuingizi hela, kampuni inaondoka. Yaani hivyo. Yaani ni hivyo, yaani ni hivi, yaani kampuni nyingi zinakuja na kuondoka sana. Sasa kwa sababu hiyo yani hii tasnia ikaonekana kama vile sio, yani haina, ina matatizo, watu haiko serious, watu wengi na, lakini sasa hivi mambo yamebadilika sasa. Sasa mimi nataka niwapongeze sana nyinyi. Nyinyi hamjajijua tu. Yeyote anayefanya network marketing sasa hivi katika bara la Afrika, yuko kwa mfano kapata kampuni nzuri kama tulionayo hii. Huyu mtu anaenda kuwa milionea. Unajua mtu akisema kuwa milionea watu wengi hawaelewi kuwa milionea ni nini. Okay? Kuna mambo yafuatayo mtu anatakiwa ayafahamu ili awe milionea. So umenipata eh? Kuwa nini? Milionea. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue, kitu cha kwanza kunatakiwa kuwe kuna need ambayo unataka kuifeel. Si ndio hivyo? Need ni nini? Sema uhitaji. Si ndio hivyo eh? Uhitaji. Umenipata? Uhitaji. Yaani maana yake inatakiwa kuwa kuna uhitaji ambapo wewe uende ule uhitaji ukafanye nini? Ukautatue lile tatizo la uhitaji. Iliwepo uhitaji. Hicho ni kitu cha kwanza. Okay? Tuko pamoja eh? Kitu cha pili, anatakiwa huyo mtu atafute vehicle. Nikisema vehicle maana yake atafute modo ya biashara ambayo itaenda kutatua lile tatizo. Umenipata eh? Tuko pamoja jamani eh? Tuko pamoja eh? Kama wanaelewa sema ndio basi nikuelewe hapo. Sasa unajua kwa nini nyinyi watu wengi wanaenda kuwa milionea? Watu wengi hawajui kwa sababu zifuatazo. Kwanza, network marketing Tanzania na Afrika ndio ipo katika baby step. Pili, Afrika ina kizazi kikubwa sana cha watu wengi ambao ni vijana. Sio nikisema hivyo unaelewa? Wanasema asilimia 80, zaidi ya asilimia 60 au 80, wanafika 80 ya watu waliopo Afrika wengi ni vijana. Mnajua hicho kitu eh? Tuko pamoja eh? Hiyo ni kitu kikubwa sana. Sasa lakini kitu kingine ni nini? Afrika ndio sasa hivi teknolojia inaingia, watu ndio wanaingia na kadhalika. Sasa hivi hapa naona watu, kuna watu hapa nikikuonyesha unaweza huyu dada hapo anafanya social media, huyu anafanya social media na wanafanya vizuri social media na hawa ndio wameanza, ndio mwanzo kabisa wa baby steps. Lakini sasa kitu kikubwa, kwa nini mnaenda kama milionea watu wengi? Kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu kampuni yetu sisi bado iko nchi chache mpaka sasa hivi. Tuko nchi chache. Nadhani hapa sasa hivi kwenye timu watu wanauza nchi nyingine. Umenipata eh? Wanauza nchi nyingine sasa hivi tunapoongelea, na watu wanajoin watu nchi nyingine sasa hivi. Lakini vile vile watu bado kampuni yetu haijafika kwenye zile nchi. Haijaenda kabisa, haijafika. Lakini kwenye Afrika kama Afrika, tatizo la network marketing lilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba aina ya kampuni ambazo zilikuwa zinakuja katika soko hili la Afrika zilikuwa hazifiti katika hili soko.
Hiyo ndio changamoto nyingine ambayo kubwa sana ilikuwepo. Sasa BF Suma imekuja kutatua hayo matatizo yote na kwenda speed. Sasa mara nyingi huu ni mwaka wangu wa 6 jamani. Mimi nadhani ukifika mwezi wa 8 mwaka huu nafikia miaka mingapi jamani? 7. Kwenye hii biashara mingapi jamani? 7. Mnamuona Chenza eh? Chenza ana miaka 9 sijui ndio 10 unaelekea. Mimi nilipofika Chenza alikuwa na miaka, mimi nilifika 2017. Maana yake yeye alijiunga mwaka 2014 ila akaanza kufanya mwaka 2015. Maana yake alikuwa na miaka mingapi jamani? 3. Mimi ndo naanza nini? Biashara. Huyo ndio top leader. Okay, ninapoongelea hapa Madam Susan ana team ambayo ipo hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Okay? Basi yani hivyo. Mnanipata point yangu? Kwa maana yake hivi mtu yoyote hapa anaweza akawa milionea kupitia hii biashara, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeanza biashara mwaka 2017, kuna watu walianza kabla ya wao, kuna wengine nimewapita. So umenipata point yangu eh? Lakini vile vile naona kuna watu hapa. Margaret amepata safari. Margaret, kuna watu wamewapita wewe ambao walikuwa kwenye biashara. Wengi sana kwenye biashara. Hamisa the same, the same. Point ni hapa. Wewe hapo unayeniangalia, hii biashara haina uhusiano na wewe kuwahi kuanza, labda sijui aliwahi kufika. Kinatakiwa ni kitu cha msingi ni kwamba wewe unafanya nini sasa hivi. So umenipata point yangu eh? Kwa hiyo sasa kama upo hapa kwenye biashara, Mungu akusaidie, yani uwe katika ile generation, kwa sababu mimi binafsi naona, mimi binafsi naweza nikapataga volume, labda watu wananunua waliopo Arusha, mimi napata volume. Naziona zile system kwenye system inayobadilika. Nadhani hicho ni kitu kidogo. Kitu kitakuwa kikubwa sana pale ambapo hata kuna nchi 40, 50, 60. Haya mambo yanaelekea. Lakini nataka niwaambie leo kitu cha msingi ni kwamba hivi, tukienda miaka 10 kuanzia sasa mpaka 15. Huu mwaka gani jamani? Jumlisha miaka 10. Mingapi hapo? 34, sio hivyo? Haya tunaanza. Mama utakuwa na miaka mingapi Margaret? Umri wako miaka 10 ijayo.
Miaka 10 ijayo.
Umri 40.
40.
Okay? Upo hapo? Vipi umezeeka hapo? Bado? Blaza? 30, sio hivyo? Mzee baba? 44. 30 na 36. Miaka 10 ijayo mama, umri miaka mingapi?
33.
33. 34.
31.
29. 32. Umeona mama hapa? Leta mambo mama. 50. Umeona sasa? Maana yake nini? Maana yake nyinyi wote mliopo hapa. Chukua mfano kwa sababu BF Suma ipo Afrika miaka 15, sio hivyo? Ina bidhaa nzuri tayari, imetest bidhaa na kadhalika. Na ni kampuni pekee ambayo ilikuja Afrika sasa ndio ikaanzia. BF Suma ni kampuni ambayo ilianza kupata hasara kabla haijaanza kupata faida. Inafika inaanzisha ofisi, inaanza kufanya kazi yani kwenye market. Kwa hiyo ikawa inatafuta market ambazo zitastick, zitafanya vizuri, alafu ndio iende. Sio umenipata? Kwa sababu gani? Iliamini kabisa kwamba katika tasnia ya network marketing Afrika imekuwa underrepresented. Haijapewa haki yake. Inabidi watu wapewe haki yake. Ziletwe bidhaa ambazo zinagusa Waafrika wengi wa kawaida, umenipata? Lakini vile vile zilete bidhaa ambazo zinagusa Waafrika wengi wa kawaida, biashara hiyo ina mahitaji ambayo Waafrika wengi watu wanaweza kaanza kirahisi. Umenipata point yangu eh? Hicho ni kitu ambacho BF Suma imekuja kitofauti. Sasa kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Kampuni kubwa ya kwanza ilikuwa inaitwa Amway. Ndio kubwa ambayo imetengeneza mamilionea wengi sana huko. Jamani, mamilionea. Ukiingia ile business for org, tungeingia humo, mjue vitu vikubwa, muelewe. Hiyo business for org, ingia hapo, business for org. Ingia uone hapo. Wale zile makampuni afu angalia watu wanaoingiza hela nyingi. Utakutana nao jamaa wako hivi wengi. Hiyo kampuni kwa sababu imeanza kabla miaka, yani ina umri sawa na nchi ya Tanzania. Kabla Tanzania haijaanza huru jamaa wanafanya. Umenipata? Maana kuna watu wanaingiza dola milioni 1, milioni 2, miaka nenda miaka rudi. Umenipata? Umeona, ingia na mmoja aingie tu hapo business for the business for home.org hiyo website ili uexpand akili yako. Sasa maana yake naongea nini? Maana yake hivi, kwenye hii tasnia kuna levels zifuatazo zitatokea. Level ya kwanza ni kufanya kampuni ambazo has make sense, okay, kwenye soko la Afrika ambapo watu wengi wataangukia pua na watu wengi watakuwa hawana imani. Ndio level namba 1. Level ya pili itakuja kampuni ambayo ni sahihi kwa bara la Afrika ambapo watu watafanya watakuwa mamilionea na watakuwa matajiri sana kwenye network marketing. Alafu inaingia level ya ngapi? Ya tatu. Level ya tatu, watu wataenda kuanzisha kampuni zao ambao wameshakuwa mamilionea kwenye kampuni ambazo zilikuwa zimefiti kwenye bara la Afrika ambazo hazikuwa za Afrika. Sio, nimepata point yangu? Jamaa tunaelewana eh? Hizo ni level ngapi jamani? Level 3. Kwa hiyo na hizo level zitatokea. Sasa hivi tuko hapa ndo tunafanya biashara, tutaenda, lakini baadaye itakuwa ni kitu kikubwa zaidi. Mimi naamini miaka 15 ijayo Utaona tu kuna kampuni imeanzishwa hapa na jamaa ni leader kishenzi, alikuwa leader mzuri, ana train fresh, yani jamaa ni kipanga, anajua market ya Afrika, anajua watu, amefungua market nyingi za Afrika. Ataanzisha kampuni yake hapo ya network marketing, atakuwa Mwafrika kabisa, Mtanzania, na ataanzisha kampuni na atakuwa bilionea na wengine wengi watakuwa na share kwenye kampuni. Kabisa itatokea. Na hiyo ndio ilivyo. China ilikuwa hivyo hivyo China. Tunapoongea China jamani, walikuwa kazi yao ni kuassemble, umenipata? Vitu vya Wamarekani. Hivyo wameassemble miaka na miaka. Baada ya muda sasa hivi Wachina wana makampuni yao makubwa. Changamoto ya Afrika ni moja. Hawana uwezo wa kulipa gharama katika tasnia fulani kwa muda mrefu. Yaani hawanaga uwezo huo, wanalukaluka sana. Hiyo ndio tatizo la Afrika na wajifunze. Kwa mimi na miaka sijui 13 sasa hivi, namshukuru Mungu nimekuwa ni mwanafunzi wa industry. Kwa hiyo mimi navijua vitu. Naelewa kabisa hii industry ipo hivi hivi hivi, promotion zinajenga hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo jamani, kama uko humu ndani, kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo leo nataka nifundishe nondo hapa. Unaweza kukuta wewe labda ndo bilionea wa baadaye yani hapa. Utakuja utakuwa likubwa sana huko duniani kwa sababu siwezi jua mimi mwenyewe nilikuwa kama vile wewe tu, wewe hivi madogo hivi kama wewe mwembamba hivi hivi yani. Mzushi tu nimejia hivi yani kama wewe yani nimekaa pale mwanafunzi naandika notes na wasikiliza washikaji, lakini sasa hivi washikaji wananiadmire mimi. So unaona tofauti sasa eh? Kwa sababu kwenye network marketing mtu kuingiza milioni 15 15 15 15 15 kwa muda wa miaka 4 3 ni kazi, hawaingizi hela. Wengi anaingiza milioni 3 mwezi huu, mwezi ujao zinashuka kwa sababu points zinaenda hivi. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa zinaenda na Afrika. Sio hivyo? Kwa hiyo inakuwa watu wananunua kwa shida yani, wana struggle yani, anapush mabidhaa yani. Lakini sasa kukiwa kuna bidhaa ambayo ina make sense kama Femicare, sasa watu wananunua tu Femicare sasa au yani sio kwamba mna struggle kuuza. Hapana, Femicare inahitajika kwenye soko. Hivyo watu wananunua. Sasa hiyo ndio tofauti sasa. Umenipata? Ndio maana hata ukiangalia kwenye trend za hizi biashara, mimi uniambie sijui kampuni gani inakuja. Ije tu. Lakini najua nikisikiza tu bidhaa gani? Okay. Wanaingia kwa shilingi ngapi? Okay. Inalipaje? Akijiunga mtu kulia na kushoto wamefeli kwa sababu wameanza mbele. Maana watafocus watu kujionyesha wengi, wataingia wengi kwa sababu inalipa zaidi kwenye kujionyesha watu. Kwa hiyo wataingiza watu wengi sana. Lakini wale watu hawatosell. Umeona tofauti eh? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo sasa kama umeanza hii biashara, kitu cha msingi ni nini? Nataka nikwambie leo, sawa? Mwaka huu 2024 amua kuwa mwanafunzi wa industry. Umenipata eh? Amua kuwa nini? Mwanafunzi. Sema mimi nimeamua kuwa mwanafunzi. Sema basi mimi nimeamua kuwa mwanafunzi basi. Sema tena bana, mimi sijaelewa hiyo. Ehe. Sasa hii ni kitu kikubwa sana kwa sababu kama umeamua wewe kufanya career yako iwe biashara ya network marketing, sasa unatakiwa uwe student of the professional. Yaani usipokuwa student of the professional, uta struggle sana. Kuwa mwanafunzi, amua kuwa mwanafunzi sasa. Na bahati nzuri ni kwamba tuna rekodi madude kama haya manini na watu wataanza kurekodi wengi najua baadaye huko duniani. Kwa sababu watu wengi walikuwa sijui hawajui tasnia ya network marketing, kwa walikuwa wa train. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimesoma vitabu mengi, kwa hiyo na knowledge naweza nikafundisha tu. Umenipata? Kwa hiyo sasa kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo niko hapa leo sio tu kukufundisha, nakupa na resources sasa. Nakwambia wewe kama ukitaka kufanikiwa kwenye tasnia, soma hichi, soma hichi, soma hichi. Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Kitabu hichi ni sahihi, hichi sio sahihi. Focus kwenye hichi. Alafu hiyo apply basi hata miezi 6 au mwaka. Alafu utaona kitakachotokea katika biashara yako. Jamani tunaelewana eh? Kama umeelewa sema ndio basi. Kama umeelewa sema ndio. Basi umetisha sana basi, ajipigie makofi sasa. Alafu tuanze mambo sasa. Tuanze mambo sasa. Sasa tunaanza sasa, okay? Jamani, hii biashara yetu ina pande hizi. Sema pande hizi. Ehe, hizi ni muhimu sana. Upande wa kwanza ni upande ambao unaonekana, ambao watu wanaupenda kishenzi. Ule upande ambao unaonekana ule. Ehe. Upande huu ambao unaonekana una vitu vifuatavyo. Kiongozi, nifundishe jinsi ya kuuza, jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kupiga simu, jinsi ya kuclose wateja. Umenipata? Jinsi ya kuzielezea dawa vizuri. Umenipata point yangu eh? Okay, ule sehemu ya kwanza. Hiyo sehemu ya kwanza inaitwa how to. Yaani ile kufanya, yani kufanya yani kwamba kuuza, kuprospect, kupata wateja wapya, umenipata? Kuelimisha watu, umenipata? Sasa hivi social media, TikTok inafanyaje? Kuedit video za TikTok, hiyo sehemu ya kwanza. Umenipata? Niongeaje na mtu ambaye simfahamu? Niongeaje na mteja? Hiyo sehemu hiyo. Hiyo sehemu ni inaitwa how to. Na hiyo sehemu ni nzuri jamani, kwa sababu hiyo inamsaidia mtu anakuwa na confidence. Umenipata? Anakuwa na confidence, anakuwa anajitambua. Sehemu ambayo inaonekana. Umenipata? Sasa kuna sehemu ya ngapi? Ya pili.
Au hii sehemu ambayo inaonekana ningezitaja polepole hizo vitu ili mueleweshe. Alafu utajijua wewe. Tena hapa mtu kama vile Margaret Samburu hapa, Margaret Nili Hamisa, mama watajua, wataelewa sasa. Atasema ah, nimejua sasa, nimejua. Kuna kitu leo atagundua. Umenipata? Sehemu ya kwanza hiyo ambayo inamaanisha hivi: kuuza, umenipata? Kupata wateja, kutumia mitandao ya kijamii, umenipata eh? Ehe, sijui kuongea na kuwa motivate timu, sio hizo sehemu hizo, ehe, kumotivate mtu, yaani vile vitu ambavyo mtu anaweza vinavyoonekana vile ambavyo kwamba nifundishe kufanya hichi. Okay, sasa 99.99% ya watu wote wanaokuja katika biashara yako leo, hata wewe mwenyewe unadhani hivi vitu ndio vinavyokufanya ufanikiwe hivi. Yaani unadhani kwamba mtu akijua hichi hichi ndio anajua hichi. Simaanishi kwamba haitakiwi, inatakiwa iwepo. Ila nataka nikufundishe leo kitu cha msingi kishenzi yani. Ndio utaelewa. Alafu kuna upande wa pili sasa, ambao tunaenda upande wa ngapi? Wa pili. Huu ni upande ambao hauonekani. Haupo yani, huu upande hauonekanagi. Wa pili yani. Upande wa kwanza ambao unaonekana, sio hivyo? Upande wa pili hauonekani. Upande huu ambao hauonekani, huu upande ambao hauonekani una msingi sana, ni sasa na upepo. Si upo jamani hao? Una madhara? Upepo. Kija kimbunga hapo utaelewa kama una madhara. Upepo upo. Ingawa huwezi kuona. Una ufeel upepo. Una ufeel. Si ndio hivyo? Unahisi kabisa hapa kuna upepo hapa. Vipi kuhusu baridi?